Karibuni.
Asante.
Asante. Habari za sasa hivi mwalimu?
Salama kabisa, karibuni.
Asante.
Fadhali nimekukuta. Kwema lakini.
Kwema, karibuni sana.
Asante sana mwalimu.
Mwalimu, una taarifa gani juu ya mwanafunzi wako?
Kwa sasa sijapata taarifa yoyote zaidi, na inatakiwa pia twende kwenye uongozi tuendelee kufuatilia hili swala.
Mwalimu, najua hili swala mimi linaniumiza. Linaniumiza kiasi kwamba nashindwa kujizuia. Hii wiki imeisha sasa hivi mdogo wangu sijamuona. Haya, wewe kama mwalimu unasema huyu mwanafunzi anajituma darasani, wewe unajisikiaje?
Naelewa jinsi mnavyojisikia, ndio maana nikamwambia kwamba twende kwenye uongozi pia tujaribu kusaidizana na viongozi pia.
Mwalimu, tumemtafuta sana mdogo wetu. Mpaka sasa ni wiki imeisha. Hatujapata mwafaka wote wala hatujajua mdogo wetu mpaka sasa yuko wapi. Tunahitaji sana msaada wako mwalimu.
Msijali, yani ondoeni hofu kabisa, niko pamoja na nyie. Msijali kabisa, kuweni huru kabisa.
Sawa.
Muda wowote tu ule mtakao nihitaji, nipo kwa ajili yenu.
Sisi ngoja tuende mwalimu. Sawa. Tutakuja siku nyingine na siku nyingine.
Sawa.
Hodi.
Karibuni.
Habari yako mwalimu?
Salama, karibuni.
Habari yako mwalimu?
Nzuri.
Nimekuja na leo mwalimu, kama tulivyoelewana siku ile, lakini nimechoka.
Naelewa, lakini hebu jaribu kuweni na uvumilivu.
Uvumilivu mpaka lini mwalimu? Mpaka lini mdogo wangu? Mwezi wa pili leo mdogo wangu kweli mwalimu.
Mwalimu, tumeshahangaika sana, tumeshazunguka sana mwalimu.
Sikia kuchoka. Afu ni mwanaume unatakiwa uelewe. Mimi nimechoka. Mimi mdogo wangu na mdogo wangu huyo mwalimu ujue. Ndio tunayempenda wa mwisho. Kuna taarifa zozote?
Mwalimu, tunaomba utuambie ukweli. Kama kuna taarifa zote zile umezipata kuhusu mdogo wetu, tunaomba utuambie mwalimu. Tumeshazunguka sana, ndio mdogo wetu wa pekee huyo.
Kiukweli sina taarifa zaidi ya zile nilizowaambia kama nilivyomwambia mwanzo, na pia tujaribu kwenda kwenye uongozi wa juu.
Mwalimu, mwenyekiti nimeshaenda. Nimezunguka vituo vyote naulizia jina lake lakini sijalipata.
Sasa kama tumezunguka pote huko mpaka hadi polisi hakuna,
Okay, sawa mwalimu.
atakuwa amekwenda wapi sasa?
Ngoja niende polisi kata. Pengine labda anaweza kuwepo kule maana ndio kituo pekee ambacho sijafika.
Ila mwalimu, tunaomba kwa taarifa yote utakayoipata kuhusu mdogo wetu, tunaomba utuambie.
Msijali, yani niko pamoja na nyinyi, yani msijali kabisa. Pia tunaweza tukaandamana wote pia, msijali.
Okay, sawa mwalimu. Sisi ngoja twende. Taarifa utakazozipata naomba tujulishe.
Msijali kabisa, yani msijali. Taarifa yoyote ile nitakayoipata, yani mguu wangu, yani sio kukupigia tena simu, yani nitakuja mimi mwenyewe mguu wangu moja mbili mpaka kwako.
Sawa mwalimu, sisi ngoja twende. Tuendelee kumtafuta mdogo wetu.
Karibuni sana.
Asante mwalimu, tunaomba sana ushirikiano wako.
Dada twende.
Hapa ndo shule. Hapa ndo shule. Hapa ndo shule.
Mwalimu,
Mwalimu, ndio ushirikiano unataka unipatia, si ndio? Huu ndio ushirikiano unanipatia?
ina maana ndio ushirikiano mnatupatia?
Huu ndio ushirikiano unanipatia?
Mdogo wangu, hapa ndio shule.
Eh?
Sinaongea na hapa ndio shule.
Huu ndio ushirikiano unanipatia?
Ina maana sasa tunakuta mtoto hapa kwa mwalimu.
Huu ndio ushirikiano? Eh? Huu ndio ushirikiano?
Jamani, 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 wapendwa, kaka, kaka, samahani,
Huu ndio ushirikiano unanipatia? Eh?
kwa nini mnapigana?
Muulize huyu, sio mimi. Usiniulize mimi, muulize huyu.
Mnachukua sheria mkononi? Jamani, kwa nini mnachukua sheria mkononi, mnaanza kupigana ovyo ovyo hivi?
Wewe mwalimu ni mnyama wewe.
Mnaleta picha gani?
Kaka.
Hivi wewe nikufanyaje? Eh?
Kila tulieni, tulieni niwaambie jamani.
Nikufanyaje?
Kufanya hivi sio vizuri, hapa mnachukua sheria mkononi jamani.
Wewe madam, huyu mwalimu ni mnyama huyu.
Dada, nisikilize.
Unajua amekufanyia nini mwalimu?
Ni kweli kakufanyia jambo baya.
Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Kaa chini.
Jamani, tulieni basi. Hivi mnavyovifanya sio vizuri. Hao wakiwageuzia kesi hawa ni kama vile mmewavamia. Mngekuja na uongozi, mngekuja kisheria.
Wewe unaelewa huyu mwalimu amefanya nini kwetu?
Dada, hujui. Unapita tu hujui kinachoendelea.
Utafanya nini?
Huyu ni mwanafunzi mdogo wangu. Yuko na mwalimu wake unataka bafuni kweli?
Sawa sawa, kakaangu, nisikilize sawa.
Kwani wewe ungevumilia?
Kakosea, wamekosea, umeelewa? Mngechukua sheria kama sheria, mkaja kuna serikali za mitaa, kuliko kuchukua sheria mikononi, sio vizuri. Ni kweli mwalimu kakosea, mwalimu hicho kifanya sio sahihi. Umesomea kufundisha wanafunzi wapate elimu na kujiendeleza katika maisha yao, hujasomea kufundisha wanafunzi mapenzi. Unayofanya haya sio mazuri. Naongea na wewe mwalimu mwenye tabia kama zako. Sio nzuri hizi tabia jamani, naongea na wewe mwalimu. Kwaherini.
Tukusamee nini wewe mwalimu wewe? Yaani wewe.
Wewe. Yaani wewe leo utanipoteza. Kitu unakikosa nyumbani.
Ipo siku yako wewe.